Rasmi hakutumwa kapteni wala nini, nimepokea kuba yao.
Kutoka kanda ya Jeshi la Kujenga Taifa ambaye ndiye mshindi wa kwanza. Kanda ya Jeshi la Kujenga Taifa. Mshindi wa pili ni kanda ya Ngome. Mshindi wa tatu ni kanda ya Magereza. Ninaomba.
Mtazamaji wa JKT Media, nyuma yangu ni wachezaji wa timu ya Jeshi la Kujenga Taifa wa mpira wa miguu ambapo wanakwenda kuhitimisha mchezo wa mwisho. Huu utakuwa ni mchezo wa mwisho kabisa kwa upande wa kanda ya JKT ambapo wanakwenda kukutana na timu ya Polisi. Kama wakishinda mchezo huu, basi kanda ya Jeshi la Kujenga Taifa watashika nafasi ya pili. Sina la ziada kutokea katika viwanja hivi vya chuo cha ualimu TTC kawaida vilivyopo hapa mkoani Mtwara. Mimi ni Private Channel Samuel Ndunguru. Mashindano ya BAMATA kwa mwaka 2023 yanafanyika katika viwanja hivi. Siku ya leo tumeshuhudia medali zikitolewa kutoka kwa mwenyekiti wa mashindano haya ka Brigadier General Suleiman Gwaya akilishuhudia zoezi hilo, ambapo kwa upande wa kanda ya Jeshi la Kujenga Taifa tumeshuhudia uchukuaji wa medali za nafasi ya kwanza, medali nne, ambapo medali ya kwanza ni basket wanaume, medali ya pili basket wanawake, medali ya tatu ni netball wanawake na medali ya nne ni volleyball wanawake. Hizo zote ni mshindi wa kwanza. Sio hizo tu, na zipo zingine za mshindi wa pili na mshindi wa tatu. Hapa twende tukamsikilize katibu wa kamati ya mashindano kwa upande wa kanda ya JKT, Meja Hamad Malesa, akituelezea namna ambavyo mashindano haya kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa tutakwenda kuhitimisha mashindano haya. Kanda ya JKT imefanya nini mpaka kufikia siku ya leo na mwelekeo mzima kuelekea kwenye kuhitimisha mashindano haya. JKT itapata tena kutetea nafasi yake ya mshindi wa jumla?
Michezo ya majeshi imefunguliwa tarehe 9 mwezi wa pili 2023 na inatarajiwa kufungwa tarehe 21 mwezi wa pili 2023. Maendeleo ya michezo kwa timu ya Jeshi la Kujenga Taifa ni mazuri. Ni kwamba timu ya mpira wa kikapu wanaume kwa maana ya basketball tumetoa ubingwa. Timu ya mpira wa kikapu wanawake basketball tumetoa ubingwa. Timu ya mpira wa wavu wanaume tumepata nafasi ya pili. Timu ya mpira wa wavu maana ya volleyball tumetoa ubingwa. Timu ya mpira wa mikono handball wanaume tumepata nafasi ya pili. Timu ya mpira wa mikono wanawake tumepata ushindi wa pili. Timu ya netiboli tumetoa ubingwa. Tunao vijana ambao ni maservicemen na maservice girl waliopo kwenye timu zetu wamefanya vizuri na wakiendelezwa wanaweza kuchukua nafasi za wachezaji wenye umri mkubwa. Timu ya Shabaha tumepata ushindi wa pili kwa maana ya jumla. Timu zetu kwa kifupi zimefanya vizuri.
Katika mwendelezo wa habari mbalimbali zinazohusu michezo ya BAMATA kwa mwaka 2023. Siku ya leo tarehe 21, mashindano haya yanakwenda kuhitimishwa rasmi, na mgeni rasmi wa kuhitimisha shughuli hizi ni naibu waziri wa mambo ya ndani Mheshimiwa Jumanne Sagini, ndiye ambaye anakwenda kuhitimisha mashindano haya kwa siku ya leo.
Kwa mara nyingine katika hatua ya kufunga rasmi mashindano ya BAMATA mwaka 2023 yaliyofanyika kwa takriban wiki mbili yakishirikisha michezo kutoka vyombo vyote vya ulinzi na usalama vya nchi yetu. Natoa pongezi za dhati kwa kamati ya maandalizi na kwa wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama kwa maandalizi mazuri na kuziwezesha timu zenu kushiriki katika mashindano haya. Ni dhahiri kwamba mashindano haya yamethibitisha dhamira, Umahiri na weledi wa majeshi yetu katika kukuza na kuendeleza sekta ya michezo nchini. Tumeelezwa hapa kuwa madhumuni makuu ya mashindano haya ni kuvileta vyombo vya ulinzi na usalama pamoja kupitia burudani ya michezo ili kukuza ushirikiano na mshikamano miongoni mwao. Pamoja na faida nyingine, mashindano ya aina hii yanaleta kuleta upendo, udugu na kuimarisha afya za washiriki, tena afya zote mbili, za mwili na za akili. Kabla sijamaliza hotuba yangu, ningependa nichukue fursa hii niwapongeze wanamichezo wote, washindi wote na viongozi wote ambao mmeshiriki pamoja nasi katika kuhitimisha mashindano yetu. Na kwa kweli kwa viongozi, pongezi maalum kwa mkuu wa JKT. Ilipofika hatua ya mshindi wa jumla, uzalendo ulimshinda na makamanda wake wote wakashuka akapokea kikombe. Hongera sana. Lakini ni dalili njema kwamba wamevuna walichopanda, wao walipanda vizuri kwenye maandalizi, hatimaye matokeo tumeyaona yakiwa mazuri sana. Hongera sana Meja General kwa kazi nzuri kuandaa vijana wetu.
Kwa upande wa matokeo ya mashindano yetu, ni dhahiri kwamba kila mmoja wetu anayeshuhudia na tunakiri kwamba walioshinda wameshinda kwa vigezo vilivyopangwa. Aidha, kupitia ushindi wa wenzetu, ninaamini kwamba mwakani ushindani utakuwa mkubwa zaidi, kwani waliokosa ushindi mwaka huu tayari wametambua jambo gani limewafanya wasifanikiwe kuwa washindi. Bali ya ushindi wa mtu mmoja mmoja na ushindi wa vikundi, nipende kuwatia moyo kwamba kwa ujumla wetu sisi sote tumeshinda.
Mshindi wa kwanza wa jumla ni mshindi wa kwanza kwa ujumla ni Kanda ya Jeshi la Kujenga Taifa. Mheshimiwa mgeni rasmi, hakutumwa kapteni wala nini, nimepokea kombe yao. Kombe na zawadi zimepokelewa na mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa, Meja Jenerali Rajabu Mabele.
Naweza kuwaambia Watanzania kwamba nilikuwa tayari na nilitayarisha vijana wangu vizuri kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanapata vikombe vingi, na huu ushindi wa jumla si mara. Lakini tuelewe tu kwamba Jeshi la Kujenga Taifa, kazi ya Jeshi la Kujenga Taifa ni kuandaa vijana wa Kitanzania. Tunawaandaa ili wawe vijana wazuri wazuri katika kila kitu, kwa maana kwamba vile vile tunawaandaa vijana hao wa Kitanzania ili waweze kutumika katika vyombo vingine vya
Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka kufikia siku ya leo tumeweza kumaliza mashindano yetu salama usalimini. Vile vile napenda kuishukuru kanda yangu ya JKT kwa kutuwezesha kuweza kushiriki katika mashindano haya na kuweza kutetea ubingwa wetu kwa mara nyingine na kuweza kuwa mabingwa.
Baada ya kuchukua vikombe vinne vya mshindi wa kwanza, Jeshi la Kujenga Taifa ndiyo ametangazwa kuwa mshindi wa jumla katika mashindano haya ya BAMATA kwa mwaka 2023. Muda wote kuanzia tarehe 9 hadi siku ya leo mashindano haya yanatamatika. Mimi nilikuwa nakuletea matangazo haya nikiripoti kutoka hapa katika viwanja hivi vya Nangwanda Sijaona vilivyoko hapa mkoani Mtwara. Mimi ni Private Channel Samuel Ndunguru.
Ewe mwananchi, unahitaji nguo iliyoshonwa kwa viwango vya kisasa? Jibu ni moja tu. Kiwanda cha nguo SUMAJKT Garment Company Limited. Tunashona mavazi ya aina mbalimbali zikiwemo nguo za watu binafsi, sare za majeshi na vyombo vya ulinzi na usalama, sare za makampuni ya ulinzi, sare za shule, sare za makampuni na taasisi mbalimbali. Pia tunafanya embroidering, yaani kudarizi nembo za aina mbalimbali, pamoja na kuchapa mihuri katika vitambaa na nguo tofauti. Kwetu sisi Mteja ni mfalme. Tupo Mgulani JKT Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu kwa nambari 0718488234 ama barua pepe info@sumajkt.go.tz.